Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika novena yetu ya Noeli, Noeli ya Matumaini, siku ya pili, ambako tutatafakari kuitikia upendo wa Mungu. O Sapientia, ewe hekima utokaye kinywani mwa aliye juu, waujaza ulimwengu na kuvishikilia vitu vyote pamoja kwa nguvu na makini. Njoo utuonyeshe njia ya kweli. Leo tunapotafakari kuitikia upendo wa Mungu, tunaona kwamba upendo unaounganisha wanafamilia unatuwezesha kuingia katika upendo wa Kristo. Kama Kristo alivyozaliwa mwanadamu na akaishi upendo huo kati ya binadamu. Yeye mwenyewe alikuwa na familia, Maria na Yosefu baba yake mlishi. Aliishi upendo huo katika maisha yake ya kila siku na katika hali yake ya kila siku, na baadaye hata katika utume wake aliishi katika upendo huo katika huduma yake. Tunaweza kuishi upendo huu kama vile Maria alivyosikia sauti ya malaika na kuitikia wito ule. Ule wito wa kuitikia neno la Mungu ni wito wa upendo ambao akauishi, na baadaye wito huo ukazaa upendo ambao ni Kristo. Tunawezaje kuishi upendo huu katika maisha yetu ya kila siku? Ni rahisi sana. Kila wakati tunaposikilizana, tunapoambatana na wengine, tunapokubaliana katika mambo mbalimbali, tunapojitolea kwa ajili ya wengine, tunaonyesha wazi kwamba tunaishi upendo wa Kristo maishani mwetu. Maria ni mfano kwetu halisi ambaye alisikiliza. Maria anatufundisha kuingia katika shule ya kusikiliza, tuwe wasikivu. Amesikia sauti ya Gabrieli na akaweza kutenda kile Mungu anachokitaka. Basi tunapokamilisha novena hii tusali kwa pamoja. Ee Baba Mungu Mwenyezi, kwa mapenzi ya mwanao alitwaa ubinadamu wetu ambao wewe ulituumba na kutukomboa. Tunaomba neno wako ambaye amefanyika mwili kwa njia ya Bikira Maria na akawa mwanadamu kama sisi, atushirikishe umungu wake. Njoo Bwana Yesu, ufungue mioyo yetu tuweze kutambua upendo wako kwa ndugu zetu, watoto wetu, jamaa, kaka na dada, ili kwa huruma yako tuweze kusikiliza na kusameheana pale tunapokoseana. E Bwana, usichoke kugonga katika milango ya mioyo yetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.